Maisha ni safari ndefu, wala usiogope kwa chochote utakachokifanya, alimadam ni chema. Uovu tu ndo unafanyika ukiwa gizani, lakini mtu wa nuru ni wa nuru tu, na mtu wa gizani hufanya mambo ya gizani na huogopa.
Kwa hiyo serikali itaingilia mpaka uhuru wa kuabudu hapata kuwepo, na moja ya ajenda ambazo zinaenda kutokea Tanzania. Ndio maana tumemuona waziri nadhani Bashungwa huyu ambaye anakuja kuzungumza kwamba tunataka kufanya uchunguzi na kupitia
Kuna utitiri wa uandikishaji wa hizi taasisi, na kama Profesa Mwanya ulivyosema, na sisi tunalitizama hivyo hivyo. Unakuta mtu hajasajili kanisa, anatoa huduma, anaamka anasema ameomba, ameoteshwa kwamba sijui itatokea nini. Kama umeona umeoteshwa kutakuwa kuna hali ambayo sio nzuri, basi nenda uombe Mwenyezi Mungu aizuie isitokee kwenye taifa letu, lakini sio kutoa taharuki kwa taifa kwamba jana nimelala nimeota, mimi ni nabii, kutakuwa kuna taharuki hii. Sasa mi nitegemea huyo huyo kiongozi angeenda aombe Mwenyezi Mungu azuie hilo balaa lisitokee, lakini kiongozi huyu analeta taharuki ya nchi, Watanzania waache kufanya shughuli zao, waanze kupaniki. Lakini ukifuatilia unakuta hajasajiliwa, ukimgusa anasema serikali inavamia viongozi wa dini. Kwa hiyo tunaenda kufanya uchambuzi vizuri, tutaleta mbele ya bunge hili tuwaonyeshe wale ambao wanafanya kazi kinyume na utaratibu, ili itakapowachukulia hatua Watanzania wajue kwamba sio mambo ya kisiasa.
taasisi za dini ambazo hazijasajiliwa. Kwa lazima upate kuelewa kwamba hizi ni ajenda za kiulimwengu za yule mnyama. Kanisa litakuwa halina mamlaka ya kuhubiri. Kanisa litakuwa halina mamlaka ya kuabudu linachokitaka. Uhuru wa dhamira utaondolewa katika muda unaokuja, muda sio mrefu. Na hizi ni ishara ambazo zinaashiria, unajua unabii unatimilika kwa namna ambavyo watu hawaoni, lakini unabii unaelezwa kabisa. Uhuru wa kuabudu utakuwa upo, na ndiyo sasa kitakachoenda kutokea kwenye ajenda zile za Umoja wa Makanisa Ulimwenguni. Moja ya sheria zilizopo kwamba kutakuwa unataka kuhubiri kitu gani? Kwa mfano kama mimi hapa nataka kwenda kuhubiri, nataka kwenda kuhubiri sasa, lazima niende nikapeleke kuhaririwe. Mtu ahariri hubiri langu, nitahubiri kitu gani ambacho kitakuwa kinyume na ajenda za kiserikali. Nisije nikahubiri kitu ambacho wao hawakifahamu. Lazima upeleke kuhaririwa uhubiri wako. Unataka kusema kitu gani? Unataka kuzungumza nini? Na kama watakapohariri wakagundua kwamba katika speech zako na hubiri lako litakuwa kinyume na matakwa ya Biblia, matakwa ya nchi, matakwa ya serikali, matakwa na mipango kadha wa kadha ambayo walipanga serikali, kwa sababu yenyewe ndio itakuwa na mamlaka. Na hizo ndo sheria zinakuja hizo. Kwa hiyo hautaruhusiwa kuhubiri. Ukilazimisha kwenda kuhubiri bila kuhaririwa utakamatwa.
Hapo inanishangaza kidogo kwamba mtu mzinifu atakuja kuhalili mahubiri, mtu muuaji atahalili mahubiri ya kuhubiri. Hapa ndipo wenye hekima watajua kwamba nyakati za mwisho zimefika, kwa sababu Biblia yenyewe ukiisoma tu hata bila kuongezea mengine yoyote yatamkwaza mwovu. Katika kitu ambacho Mkristo yeyote, mtu unayejiita napigania haki ama nasimamia utu ama ni mcha Mungu, katika kitu hutakiwi kukifanya maishani mwako ni kuvunjika moyo katika kile unachokiamini, ni kukata tamaa katika kile unachokiamini. Nikwambie kwamba kupitia magumu kusikufanye uvunjike moyo ukabweteka ukakaa chini. Kupitia hali ngumu zilizo kwenye maisha yako, kupitia watu watakaosema vyovyote vile, kusikuvunje moyo. Wewe usiendelee na mtazamo sahihi kuhusu binadamu ama kuhusu Mungu.
Sikia mtu wa Mungu, kanisa, Mungu atakuja kulichukua kanisa takatifu lisilo na hila wala kunyanzi. Hilo kanisa ni kanisa gani? Sio EAGT, sio sijui Ufufuo na Uzima, sio TAG, sio kanisa takatifu tukufu ni wewe, mimi. Hamjui, Biblia inasema hamjui ya kuwa ninyi ndio hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu anakaa kwenu. Sasa kuna posti moja nimeiona, ameposti Mange Kimambi, sijajua kaitoa wapi. Sasa katika kupita pita huku na kule, kuna mtu akanitumia, akaniambia hebu angalia hiyo kitu hiyo. Mara sijui Mbarikiwa alikuwa lijamaa linasimama kwa haki, wakalifungia kanisa, kwa jamaa limesimama sana, wakamfunga jela. Kumbe jela wameandaa vijana wakakamavu, wakamfanyia vya kumfanyia, kisha akatoka jela, karudi nyumbani kwake analia. Baadaye amepoa kabisa bwana, amepoa. Hivi unajua habari za kupoa wewe? Maisha haya tunayopitia, njia ya haki hii ya machozi hii, tunapita hivi tunavyopita, alafu naona unakuja kutumbukiza hoja zako. Uliandika hiyo posti, unatumbukiza hoja zako kwamba sijui huyu jamaa alipitiwa na watu wakakamavu. Ndugu, haujaongea wewe. Kuna kijana fulani akawa anazungumza maneno kama hayo, tena kijana mwenyewe niseme ni mdogo wangu mimi, ambaye anasema huyo alisema kwamba vijana wakakamavu walimpitia huko jela. Anatokea kwetu mimi, nafahamiana naye toka tukiwa wadogo. Yeye ni mdogo kwangu, kutoka nikiwa mdogo namfahamu na mimi ananifahamu. Kwa hiyo anaposema vijana wakakamavu walimpitia, walimpitiaje? Unajua kuna vitu vingine unaweza kaandika vikakudhalilisha wewe mwenyewe. Mtu wa Mungu, mtu wa haki hachafuki kwa sababu wewe umeamua kumchafua hata siku moja. Niko hapa kwa ajili ya kuwatia moyo. Unajua yote haya yamejitokeza kwa sababu ya kufungiwa kwa kanisa la Gwajima. Kwamba Gwajima sema kwa sababu yeye ni maarufu ndio maana kanisa lake limesikika kwamba limefungiwa. Lakini alikuweko jamaa mmoja anayeitwa Mbarikiwa. Sasa hivi kupoa na kuwa moto ni kufanya nini? Yaani kuwa moto sio kubweka na kupoa sio kukaa kimya kana kwamba mpole. Unatakiwa kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi. Mambo yanaendelea, tuko hivi tulivyo. Kila siku nalia, mchana kutwa nalia, kulingana na mambo ambayo tunakumbana nayo. Unalala kana kwamba hauko katika nchi yako. Unalala usingizi unaweweseka kwa sababu ya hali ya mambo tunayoendelea nayo. Lakini bado hatuachi kukemea ubaya, hatuachi kukemea wabaya, kwa sababu hawa wabaya ndio wanaoharibu nchi. Na mtu yeyote ambaye anakemea dhulma, uharibifu, utekaji, huyo mtu anasimamia vema jamii na kuokoka kwake kuna maana. Lakini wanainuka watu wanaweza wakasambaza maneno ya uovu, ya uongo, mpaka unaweza ukashangaa ukasema hii ni dunia au ni nini? Yaani ndugu, yaani wewe chukua picha yangu, sijui chukua ya nani, kaichafue, mwambie nimemfumania, nimemfanyia hivi. Yaani chukua chochote, haunichafui hata kidogo. Yaani mimi nitabaki ni yule yule. Hapa niko kuwatia moyo watu wote ambao wanasimama kwa haki, wanaopambana ili kusimamia haki, wasivunjwe moyo kwa sababu ya mambo yanayoendelea. Usivunjwe moyo kwa sababu ya mambo yanayoendelea. Wewe jitie moyo kwa sababu unajua unachokifanya. Ngoja nisome kwanza Ezekieli sura ya 2 mstari wa kwanza. Anasema hivi, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha. Nikasikia yeye aliyesema nami, akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawatasikia, Maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao, na kutuma kwa watu walioasi ama wanaoasi, na kutuma kwa hao watu kawaambie kwamba watasikia au hawatasikia. Kutumia lugha kali, kutumia lugha pole, yani huko kote kutafute kumjenga mtu au mmekalili upande mmoja kwamba Mbarikiwa ilikuwa sauti ya radi bwana, alikuwa akisema wewe utaanguka, sijui nani, nani, na video mnazojua mlizoposti, sijui nini. Saizi akielimisha kwamba hapana, njoo tuzungumze, mambo haya hayatakiwi kuwa hivi, njoo tuzungumze, wote sisi ni binadamu, wote tutaondoka, na kama wote ni tutaondoka, tunatakiwa kusimama kama ubinadamu wetu unavyotutaka. Kila mtu ampende jirani yake sawasawa na nafsi yake. Utekaji hautakiwi katika nchi yetu. Njoni tuzungumze. Mtu hatakiwi afike mpaka kutekwa, mtu hatakiwi afike mbali mpaka kudhuriwa. Mtu anatakiwa kabla hajafikiwa ama hajadhuriwa, anatakiwa aitwe, ajue kosa lake, amefanya nini. Ndicho ambacho Mbarikiwa anakifanya na anakisema, na nia yake siku zote iko hivyo. Azungumze kwa ukali, azungumze kwa upole, nia yake siku zote iko hivyo. Sasa Biblia inasema na kutuma kwa watu wanaoasi, walioniasi mimi Bwana. Sasa habari hizo ambazo ulizipata Mange Kimambi kuhusu Mbarikiwa, hizo habari wamekudanganya. Kwa mfano, wewe unaweza ukanitafuta mimi, ukanitafuta moja kwa moja mimi kwa namba hizo. Usiponitafuta mimi utasema namtetea. Tafuta watu wako aina nyingi wanaomfahamu Mbarikiwa. Sijui walikuwa wanafahamiana na Gwajima, walikuwa wanafanyaje, wanafanyaje. Hayo yote yanahusu nini? Yaani kufahamiana, tunaweza tukafahamiana hata na wewe jambazi, hata wewe muuaji, tukawa tunafahamiana na wewe, tunakufahamu. Kwa hiyo kuhusu kufahamiana huko hakuzuii, sisi wote ni Watanzania na tunampenda kila mtu na tunampokea kila mtu. Wanasema leo anaabudu, wanajifungia ndani. Unajifungia ndani ndio, kwa sababu sheria zimekukataa. Kama sheria zimekukataa unatakiwa ufanye nini? Si ukae sawa na sheria zilivyokukataa. Ndio maana tukabandua vibao vyao, tukatoa vibao vyao, tumekaa nyumbani, tuko tunamwabudu Mungu. Na tunamwabudu Mungu kwa sababu sheria haizuii kumwabudu Mungu, kila mtu nyumbani kwake. Kwa hiyo unataka atoke nje abandike vibao aseme napingana, akifungwa akiuawa ndio itakuwa rahisi? Mimi niseme watu wa Mungu, mahali popote watu wa Mungu walikimbilia popote, hata kila wanafunzi wa Yesu walikimbia wakajifungia ndani wakaabudu humo. Mimi niseme kwamba maisha yoyote ambayo utakuwa unajaribu kumchafua mtu yeyote pasipo sababu yoyote, kumchafua, sisemi kumsema, yani kumsema unaweza kumsema mtu kwa tabia anayoifanya, lakini kwa tabia asiyoifanya kumchafua mtu, hiyo sio tabia nzuri hata kidogo.